Na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Amena. Amena. Ni wakati wa kukaribisha mkutano. Karibu mchungaji.
Kuna mtu hapa?
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafika wakati mzuri kupokea baraka kutoka Bwana ambazo amekwenda kutukirimia muda wote huu ambao tulikuwa tukiandaandaa mkutano huu wa kukumbuka jinsi Yesu alivyojigeuza mwanadamu na kuja kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo tu tunasema karibu sana viongozi wetu, huu mwangalizi wa jimbo pamoja na wazee mapastori wetu wote, bila kusahau watumishi wengine kutoka masektere yetu yote. Tunasema karibuni sana, tukae na amani katika mkutano wa Bwana, tusikilize lile ambalo Bwana atakwenda kutulisha kwa mkutano mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kutambua wangapi wamepokea baraka za mwanzoni, tutakwenda kuuliza watu kutoka masekta yetu yote. Tuanze kuuliza wangapi wametoka sektere ya pili, waumini kutoka sekta ya pili. Asante sana, tunashukuru. Kutoka sekta ya tatu, sekta ya tatu, nashukuru sana. Sekta ya nne, asante sana. Sekta ya tano, tunashukuru. Sekta ya sita, asante. Sekta ya saba, Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna wageni wengine kutoka mashirika mengine ambao tunashirikiana nao, na wale watu wa serikali ikiwa wamo, wangesimama mahali walipo tuwaone. Wageni mbalimbali tunao. Basi kwa pamoja tutakwenda kuinuka watu wa sekta ya kwanza tuwakaribishe wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa sekta ya kwanza ambao wamehudhuria leo, tutahesabu mara tatu, tunawakaribisha mara tatu, tunawasalimu mara tatu ya mwisho tunapiga makofi na vigelegele kupokea wageni. 1, 2, 3. Karibu ndugu, na Mungu amewabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Hamjambo ndugu, na Mungu amewabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Asante sana, tunasema karibuni na Bwana awabariki. Kuna taarifa ambayo tunataka tuwapeni. La kwanza ni kuhusu vyoo. Sehemu hii kuna vyoo aina tatu. Kuna choo ambacho kinapatikana katikati ya nyumba ya maombi na ile ya jiko. Ukijipenyeza sehemu ile kuna choo ambacho kimetengwa kwa ajili ya wamama na wasichana wao. Tafadhali sana sikiliza hili ili pasiwepo na mtafaruko kwenye ofisi zile za kujisaidia. Pita katikati ya nyumba hizi mbili, katikati kuna choo kule nyuma ambayo ina milango miwili, itumikishwe na wamama na wasichana wetu. Amen. Kuna choo sehemu ile kule mpya kabisa, ina milango mitatu.
Choo kile kitatumiwa na wababa na wavulana wetu. Unapoingia ndani, acha alama kwamba mtu mwingine aone kwamba ndani mna mtu. Kuna choo cha tatu hapa katikati, choo ndogo ukielekea sehemu hii pale katikati, ina milango miwili. Choo kile kitatumiwa na wachungaji na pasta wetu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Palipo watu wa Mungu panatakiwa pawe amani, pawe usafi na usalama. Unapoingia ndani, hakikisha kwamba umetengeneza vizuri mazingira na unaondoka ukiacha amani pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna taarifa nyingine kuhusu wapiga picha ndani ya mkutano. Tumeona mkutano wenyewe utasimamiwa na watu wanne, wa vijana wetu wanne ambao tumewaalika, tumewaarifu, tumewaandaa kwa sababu ya kutengeneza mambo ya mkutano kuhusiana na picha. Hatutaki mtu mwingine kwa sababu una kamera yako, una simu yako ya kuchukua picha, usimame ovyo ovyo. Hatuja kuruhusu. Lakini unaweza ukachukue picha mahali ulipo bila wewe kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakaowaona tu wanasimama ndani ya mkutano ni wale wa vijana wanne ambao tumewatayarisha. Hebu simameni kwanza mkutano waone. Hawa pamoja na mzee pale anayesimama kule mbeleni, hao tu ndo wanatakiwa wazunguke zunguke mahali popote wanapotamani kuzunguka ili wachukue picha ndani ya mkutano, kuanza mwanzo mpaka mwisho. Ukibainika wewe unaingia ndani ya mkutano kuchukua picha yako, basi kama ni kuchukua simu yako tunaichukua tunakupa baada ya mkutano, ukubali hilo. Lakini tunataka mkutano uwe na amani, mkutano uwe na usalama.